Mkuu nani yule anaitwa Selemani Matola, yeye ni msaidizi wa meneja mkuu.
Matola. Oh, okay. Hiyo mpya. Yeah, so Pantev kitu alichokiongea taratibu, ukimwangalia anaanza kuakisi mazingira ya timu kubwa. Maisha yake yote hajaifundisha timu kama Simba. Amefundisha Gaborone, amefundisha Victoria United ya Cameroon.
Huko ambako alifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kote.
Yes, huko kote alifanikiwa kuchukua ubingwa ambao ndio ilikuwa stint ya kwanza ya soka barani Afrika. Cameroon akachukua ubingwa. Previous season akaenda Gaborone United. Akafanikiwa pia kuwa bingwa. Msimu huu yuko Simba. Kwa hiyo ndio challenge yake kubwa ya kwanza. Unapoenda kwenye challenge kubwa ni lazima ujue unaenda kukutana na nini. Unapojiandaa kwenda vitani ni lazima ubebe silaha ambazo utaenda kupigana nazo vita.
No.
Usiende kwenye vita ya mawe uwe umebeba kokoto. Usiende kwenye vita ya bunduki uwe umebeba visu, utaumia. Pantev anakuja Simba akiwa anajua vitu anavyotakiwa kuvifanya, challenge atakayokutana nayo. Kwamba anaenda Simba ambayo inawaza ubingwa. It means yeye atakapokuwa anakuja kwenye timu ya Simba, the first thing anachokuwa anakiandaa kwenye kichwa chake ni andae timu ya ubingwa. Sio tena kuandaa timu ni relax, nikae kwenye mazingira ambayo nitapata ahueni, nitengeneze timu. Hapana. Huwezi ukatengeneza timu kuna ufukuzia ubingwa. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya instantly ni kuhakikisha kwamba anaunda mpango kazi either wa muda mfupi ama wa muda mrefu ambao utabeba maono ya wanasimba. Kwamba njoo kwenye timu, hakikisha kwamba unaandaa kikosi chako cha kwanza ambacho kitakugarantia alama tatu kwenye kila siku unaenda uwanjani.
No, okay.
Hiyo ndio challenge ya kwanza ambayo bwana Pantev atakutana nayo. Baada ya hapo, baada ya kuhakikisha kwamba anashinda day in day out, ndipo sasa ambapo tunaanza kuangalia, je, mjumuiko wa ushindi wako umeproduce nini? Yawezekana wewe ukashinda, wapinzani wako pia wakashinda, mwisho wa siku ukajikuta kuna gap either la magoli ama alama, kuna sehemu ulidondoka, mwisho wa siku mpinzani wako anakuwa ubingwa. Kwa kwangu mimi challenge ambayo Pantev sasa hivi anatakiwa tu kuihakikisha anaikamilisha ni kuingia kwenye team halafu instantly akatengeneza project ambayo inaenda kuzalisha kwanza alama tatu. Day in day out, tatu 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 tatu. Kwa sababu so far mashabiki wa Simba kitu ambacho wanaweza sasa hivi wakawa na kihitaji kwa shauku kubwa sana ni taji. Miaka mitatu bila taji lolote, kwa sababu mwaka mmoja nyuma walitwaa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Baada ya hapo wanaenda kimya bila taji lolote lile. Kwa hiyo wanasimba wanahitaji taji ambalo litarejesha kwanza utulivu kwenye timu, na baada ya kurejesha taji inaweza ndio ikawa stepping stone ya yeye sasa kuunda timu ambayo anaitaka. Kwa nini nasema timu anaitaka? Hapo nazungumza dirisha la usajili linalofuata. Ikitokea akawapa wana Simba taji kwenye msimu huu, guarantee Pantev anabaki Simba msimu unaofuata. Sisemi kwamba akisipowapa taji ataondoka, it depends on namna ambavyo amemaliza msimu kwenye note aina gani, either low note ama high note. Akimaliza msimu kwenye high note, obviously atabaki. Kwa hiyo kwangu mimi nikimwangalia yeye binafsi, naona kwa namna alivyozungumza anaakisi malengo ya wanasimba.
Lakini ukijaribu kuangalia last season Simba wengi zaidi walikuwa positive kuizungumzia kwa lengo kwamba lihitaji tu ni maboresho, sio mabadiliko.
Yeah.
Maana kuna maboresho na mabadiliko.
Yeah.
Maboresho nitakubali uboreshe tu kwamba tunaongeza nguvu kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu.
Yeah.
Lakini ukijaribu kuangalia list ya wachezaji walioondoka msimu jana ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Ni kundi kubwa sana, na isitoshe pia ilikuwa ina base pia hata kwenye kikosi cha kwanza. Tunazungumzia kwenye technical bench pia kuna mabadiliko. Hauoni kunaweza kuwa kuna athari ambayo sio chanya, negative, hivi vitu viwili kumechi kwa wakati mmoja?
Yeah. Unajua yeah.
Wachezaji wengi ni wageni, kocha pia mgeni, of course meneja mkuu naye mgeni.
Kwa bahati, yeah. Yeah. Kwa bahati mbaya sana, kocha aliyepita Fadlu alikuwa kwenye phase ya kutengeneza mzizi mpya wa timu. Kwa nini nazungumza mzizi mpya wa timu? Ukireflect Simba msimu uliopita na msimu huu, tutataja majina almost matano mapya kwenye kikosi. Utataja beki wa kushoto mpya, utataja beki wa kati mpya, utataja kiungo namba 8 mpya, utataja mshambuliaji mpya, utataja winga mpya. Kwa unakuja ujikuta una wachezaji watano ambao wameingia kwenye kikosi, unawa integrate vipi kwenye hii timu? Kwa Fadlu hakufanikiwa kufanya hicho kitu katika muda ambao alikuwa amekaa hii kuanzia msimu ulivyopinduka. Kwa hiyo Pantev anavyokuja, Pantev anakuja kubuild kitu kipya, which inaweza ikawa ni changamoto depending on namna yeye Ama nizungumze kwenye maarifa yake yeye. Kwa sababu yawezekana ukakuta timu haina kabisa mzizi, lakini kwako binafsi kwa namna ambavyo maarifa yako yanakutuma ukatengeneza project ambayo ikafanya kazi katika kipindi hiki hiki ambako unatengeneza timu, lakini timu inafanikiwa kucheza na inashinda.
Okay.
Baada ya hapo sasa taratibu, kwa sababu mpira si kama kuchukua chumvi ukaweka kwenye mboga inakolea hapo hapo, hapana. Unapoenda kufundisha mpira it takes time. Wanasema kuna ile kauli tatu za T tatu ambazo huwa tunaishi nazo kwenye mpira.
T?
T tatu, things take time. Vitu huchukua muda.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hizo T tatu ndizo ambazo Bwana Pantev anaweza akazibeba muda huu, kwamba katika kipindi hiki nataka nitengeneze kitu kikubwa zaidi, natakiwa nihakikishe kwamba hata kama mwalimu aliyepita hakuwa na mzizi alioniachia, basi mimi nitengeneze mzizi mpya. Na mzizi wa timu tunaoongelea hapa, at least uwe una regular players kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu unajua kuna notion ya watu ambao unaweza tukawaelewesha hapa. Kuna kitu kinaitwa first 11, alafu kuna regular players. Ukisema first 11 ni wale 11 wanaoenda kuanza mechi.
Okay.
Hiyo ndo first 11. Kuna regular players kwenye first 11. Regular players wanaweza wakawa watano, wanaweza wakawa sita, wanaweza wakawa wanne, wanaweza wakawa nane, wanaweza wakawa tisa. Regular players. First 11 inaweza ikabadilika kulingana na mechi, lakini kuna regular players. Pantev anatakiwa kutengeneza hao regular players, kwamba ukikaa sasa hivi brain umefumba macho, Simba anacheza kesho dhidi ya JKT, unajua golini nani, namba 2 nani, namba 4 na 5 nani, namba 3 nani, namba 6, namba 7 nani, namba 8 nani. Inawezekana ukaguess kwenye maeneo mawili matatu, lakini timu nzima unajua huo ndo mzizi wa timu, kwamba leo akipumzika Mpanzu akiingia labda Maema, unasema okay, mnione, lakini ukiangalia namba 8 yule yule, namba 6 yule yule, namba 4 yule yule, namba 5 yule yule, namba 2 yule yule, namba 3 yule yule, namba 9 yule yule, lakini timu imefanya mabadiliko aidha maeneo mawili ama hata matatu, lakini huoni utofauti mkubwa na timu ambayo ilicheza mechi iliyopita. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho anatakiwa kukifanya Bwana Pantev, atengeneze regular players ambao katika kipindi hiki cha muda mfupi watamvusha. Fadlu alifanikiwa kwenye engo hiyo msimu wake wa kwanza, kwamba aliingia kwenye timu ambayo haikuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini akatengeneza timu kupitia kundi dogo sana la wachezaji. Alitengeneza timu kupitia Kamara, Kapombe, Hussein, Chamu, Hamza, juu yake akawa anacheza na Kagoma, Fabrice. Eli alikuja baadaye, lakini tuanze, ukimtoa Eli kuna Jean Charles, kuna Kibu, juu ilikuwa ni Steve Desse Mukwala, sometimes Ateba. Hizo ndio ifa. Lakini hapa nimekutajia almost wachezaji 8 ambao ndio walikuwa regular kwenye kikosi cha Simba. Wengine walikuwa wanakuja baadaye. Kwamba okay, Chasambi, hem nione wewe una nini, utacheza mechi zako kadhaa. Anatoka Chasambi, hebu Mutale na wewe tuoneshe leo una nini.
Barua.
Lakini yes, Edwin Balua, hebu njoo na wewe cheza mechi yako moja ama mbili. Lakini kuna wachezaji almost 6 mpaka 7 mpaka 8 una guarantee hao wanacheza kila game. Kwa hiyo hao wanaweza wakakuvusha katika muda ambao unaanza taratibu kutengeneza timu, kwamba kupitia pale sasa ukishakuwa na wale regular starters unakuwa una guarantee kwamba okay, leo ni game versus Pamba, ni game ambayo mwalimu unaweza ukafanya majaribio kwamba okay, ninapenda kutumia labda 4-2-3-1 kwenye double pivot yangu, Kagoma na let's say Kante, nataka mimi namba 8 wangu awe sio wa kukaba, nataka namba 8 wangu awe anashambulia. Lakini kwa sababu mara nyingi amecheza Kante, hebu Kante pumzika, hebu leo acheze Morris, hebu Kante pumzika, hebu leo acheze Maema kwenye ile eneo, hebu Kante pumzika, hebu leo acheze whoever, Chasambi, wote yoyote ambaye kocha anafikiria. Hapo taratibu za msimu ushachanganya huko, lakini base ya timu iko pale pale, kwamba base ya timu inatengeneza chemistry, kwamba unakuwa tayari una mchezaji ambaye leo haimwii ugumu bwana Anthony Mligo kujua ninamiliki mpira sasa hivi, hata nikifunga kitambaa machoni najua Mpanzu yuko wapi.
Okay.
Janchaza anajua kabisa nikiwa na mpira sasa hivi umenifumba macho, najua kabisa mkimbio anaofanya striker wangu ni upi, pasi nikipiga inaenda, hata kama itakuwa intercepted, lakini itaonekana nimejaribu kuifikisha pasi pale.
Okay, Wakanda nazungumzia issue nzima kwamba last season Fadlu alikuwa anajenga msingi kama nilikunukuu vizuri.
Yeah. Yeah.
Maanake huu msimu si wa kujenga tena timu, wanahitaji of course kuperform uwanjani, wachukue mataji domestic leagues, so far hata michuano ya CAF ambao last season walifika finali. Lakini katika engo hiyo ambayo unazungumzia kuna mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wametoka ni top top quality players. Mfano Zimbwe, kila mtu anajua daraja ambalo aliyopo, si ndivyo?
Yeah.
Unamzungumzia nyota mwingine kiungo yule nani pale Fabrice Ngoma naye kuondoka.
Fabrice. Yeah.
Na unaona kuna gap kubwa la season na huu msimu. Ukijaribu kufuata au kufuatilia post hasa za watu ambao ni wale wenye ushawishi, unakuta kabisa unaona msimu huu kikosi bado, yani bado sana kuliko hata msimu uliopita. Nafikiri kuna kipindi kwa tunazungumza hapa na Bogasti.
Yeah.
Yaani yeye kuna wakati anaamini kwamba wachezaji waliopo hawastahili hata kuvaa jezi ya Simba. Maana yake ni quality ya wachezaji ambao waliopo.
Yeah.
Washindani wake vipi unawatizama vipi kwenye hiyo michuano? Na wenyewe hawapo vizuri ama wapo bora zaidi, kitu ambacho kinaweza kumfanya mnyama aonekane anajenga timu kwa msimu mwingine wa pili mfululizo?
Anapita kwenye kipindi ambacho mpinzani wake namba 1 kwenye ligi ambaye ni Yanga. Bahati mbaya kwao Yanga ni kwamba kuna sehemu sasa hivi wanapoteza fear factor. Meaning kuna namna ambavyo wapinzani wanaanza kuwazoea. Kwa nini nakwambia wapinzani wanazoea? Nitazungumza kwa mfano. Amekaa kwenye press Mwalimu Malale 50. Anazungumza, anasema nitaandaa mpango wa kuhakikisha namshambulia Yanga. Weka kwenye mabano neno namshambulia.
Namshambulia.
Hiyo ni statement kubwa sana kwa timu kubwa. Kwamba okay, nimepoteza fear factor, mtu kama Mbeya City anafikiria kunishambulia. Hiyo ndio hoja ya kwanza ambayo nitaishi nayo. Simba anaweza akawa kwenye hii phase ya kutengeneza timu. But nzuri tuko Afrika. Afrika hichi kitu kinawezekana. It's very possible.
Unajenga timu na unawania mataji.
Kutengeneza timu huku na wania taji. It's very possible kwa sababu tuko Afrika.
Kitu ambacho Simba hata msimu jana alikaribia kutimiza hayo maneno anayozungumzia.
Mimi naambia watu, mimi Simba msimu uliopita hakuwa bingwa kwa sababu hakumfunga Yanga.
Basi michuano ya ndani kafu kule kuna vitu vichache tu vilifeli.
Bas, michuano ya ndani. That's CAF kuna vitu vidogo sana vilifeli ambapo ilikuwa ni fatigue, mfululizo mkubwa wa mechi ndio uliovuruga mpango. Lakini hapa ndani Simba alikuwa anatengeneza timu, lakini alikuwa na uwezo wa kuwania mataji kwa sababu huyu kwenye kila taji amefika to the maximum.
Of course.
FA amefika nusu. It's not maximum kabisa, lakini at least ina fadhali. Kwenye shirikisho finali, ligi amepoteza kwenye game ya mwisho kabisa ambayo inataji liko uwanjani.
Final ambapo inataji pale uwanjani pale pale, kwamba ukishinda tu
Kwa hiyo huyu mtu msimu uliopita alikuwa anatengeneza timu lakini alikuwa anawania mataji.
mataji, okay.
Msimu huu it could be possible akaishi kwenye footprint ya msimu uliopita kwamba Pantev anatengeneza timu lakini at the same time umo umo anagombania taji dhidi ya Yanga. Hatua ambayo nilikuwa naizungumza yenye aueni kwa msimu huu kuliko msimu uliopita, yule aliyekuwa anawaumiza kichwa msimu uliopita na yeye kuna sehemu hivi sasa katika kipindi hiki kifupi kuna kitu anapoteza kwenye timu yake muhimu sana ambacho kinaitwa fear factor. Hicho yes.
Ile hali ya kuogopwa, yaani unaenda mle usiwe second team.
Yani Yanga hebu tupishane nione utanifanya nini, because kuna display ambayo watu walikuwa wanaamini Yanga anatakiwa kuwa nayo, sasa hivi haipo. Magoli is guaranteed, hawa watu watafunga tu magoli miaka yote, hawa watu wanafungaga tu magoli, lakini kitu kinachowatofautisha ni display.
Of course.
Yani nenda uwanjani prove kwamba mimi nimekufunga, nenda kawaambie na wenzio kwamba ukija na kuchezea mpira na nakufunga vile vile. Yani ukitoka unasema nimefungwa na Yanga fresh. Lakini sasa hivi kuna sehemu unaweza ukawa challenge Yanga, meaning hata wao wenyewe Simba wakisema tunakuja toe to toe na wewe sasa, wana uwezo wa kumfunga huyo mtu. Katika mechi 6 zilizopita walikuwa wana lack hicho kitu. Yani mechi pekee ambayo katika hichi kipindi ambayo unaenda kuitazama unasema game imerudi kwenye mzani. Katika mechi 6 zilizopita ambazo Yanga ameshinda ni game 2. Game ya raundi ya kwanza msimu uliopita na game hii iliyopita hii ya Ngao ya Jamii.
Okay. Ngao ya jamii.
Hizi katika game 6 ndio game 2 pekee ambazo unasema leo mechi iko kwenye mzani. Lakini hizo 4 nyingine ukikaa ukifumba tu macho unajua leo Simba anateseka.
Beki Hussein Kazi.
Yani unajua kabisa leo mnyama anaenda uwanjani kuteseka. Kwanza ile game anapigwa 5 mpaka nyingine, yani unajua sasa huyu leo ataenda kuteseka.
Zote.
Lakini sasa hivi amekuja kwa mfano kwenye game iliyopita dhidi ya Yanga. Wote hapa ndio mashahidi. Simba was the better team uwanjani.
Of course, yeah, of course. Na hata kama angeshinda hamna mtu ambaye angedoubt.
Alifanya attempts nyingi. Yes, yani Simba angeshinda siku ile tu, no doubt.
Timu bora ilipoteza mchezo.
Yeah, Simba alifanya attempt nyingi. Kwa hiyo Simba sasa hivi mind yao kwangu mimi waga siamini sana katika hizi mzunguko wa timu nyingine. Kwa sababu hamna timu ambayo tangu naanza kufuatilia ligi kuu, hamna timu ambayo imezifunga hizi timu ndogo zote. Haipo. Yaani kuna siku tu utakutana na Mbeya City kakushika shati, hata Simba kuna siku tu atadondosha alama. That's it, that's football.
Okay.
Sasa Baada ya kudondosha alama huku na huku, huyu kadondosha kwa watoto, huyu kadondosha kwa wadogo. Nyie wenyewe mnaamua vipi bato yenu? Sasa hivi katika kipindi cha hivi karibuni, Simba ametenganishwa na kombe kwa sababu ya Yanga.
Yanga, okay.
Yani tofauti ya Simba na kombe, katikati kuna kitu kinaitwa Yanga. Kwamba Simba anaponyosha mkono nalichukua hili, Yanga anaupiga mkono, we acha. Kwa sababu gani? Angalia Simba amepoteza fainali ngapi za ngao ya jamii. Aliyefungwa Simba kafungwa na Yanga. Simba asipogusa taji, Yanga yuko pale ndiye amesababisha Simba asitoe taji. Simba anafika hatua za juu, anakumbushwa huku sio kwako, pumzika. Ana hizo FA ambazo moja iliondoshwa na Azam, nyingine iliondoshwa na huyu na Singida ya msimu uliopita.
Singida, yes.
Lakini ko ya matatizo ya Simba kwenye mataji msimu hii ya karibuni, huwezi kuacha kumtaja Yanga. Kwa hiyo mind ya Simba akifanikiwa tu bwana Pantev, yani hii ndo kauli ambayo mimi nitaishi nayo na nitakuwa nawakumbusha mara zote.
Okay.
Msimu huu meneja mkuu ambaye mimi sipendi meneja mkuu, mimi najua ni kocha mkuu yule.
Meneja mkuu.
Hizi ni danganya toto.
Lakini taarifa zilizopo Simba anafanya jitihada zote kukamilisha taratibu ili awe kocha mkuu.
Yeah, hiyo ndio itakuwa kocha mkuu, yes. Bwana Pantev akifanikiwa tu kutengeneza timu inayomfunga Yanga, Simba anakuwa counted rasmi kwenye ubingwa. Lakini akienda tena kwa Yanga, huyu Yanga nchecheme kama Fadu, Yanga nchecheme hii ametandikwa bakora.
Piravieta.
Pira vieta, lakini bado Yanga wamemfunga Simba ya Fadu, bado anateseka. Kwa hiyo kwangu mimi start kwamba bwana Pantev hakikisha tu ana squad ambayo ina uwezo wa kumchallenge Yanga kwenye dakika 90, sio kwenye msimu.
Okay.
Kwenye zile dakika 90 wanaweza kukutana wao face to face. Akifanikiwa hapo, tutamcount Simba kwamba anaweza akatoa at least taji moja msimu.
Ashamaliza shughuli. Samuel Rashidi, Iringa Finest kutokea Miomboni kule Wakanda, unaweza kumfahamu kwa jina hilo, anasema kwamba miongoni mwa sababu kuu kabisa ambazo zilizomfanya mnyama kukosa ubingwa kwa miaka ya karibuni ni mwananchi Young Africans. Achilie mbali ule msimu ambao walitai alama na Azam, wote walikuwa na 69.
Yeah.
Maana katika zile alama 69 Azam alikuwa wa pili, Simba alikuwa wa tatu. Lakini kwenye hii misimu mingine ambayo Azam hajashika nafasi ya pili, mwananchi Young Africans ndio ambao alomtesa. Je, atafanikiwa? Tuarudi na wananchi Young Africans hapa, kocha ajaye kuanzia.